Je, marafiki zake wanazungumziaje suala hili la Shigela kuathirika? Marafiki hawa walioonekana wakubwa kwa maumbo lakini wenye umri sawa na Shigela wana haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Saidi Jumanne, na umri wa miaka 15. Sasa hivi na rafiki na Shigela kwa hivi hata miaka mingi tu. Ndio.
Na mlijua lini kwamba ameathirika, na baada ya kujua labda mnajisikiaje mkiwa naye, au familia zenu labda ziliwaambia nini kuhusu Shigela?
Sisi tulikuwa tunajisikia tu vizuri, tulikuwa tunampa tu moyo kucheza naye na familia zetu zinaomba tusitengane na wagonjwa wote, yani tusitengane.
Lakini analalamika Shigela, anasema hapa tu kama hivi hawa nyie marafiki wa karibu ndio ambao mnakuwa naye, mnaweza kuongea naye, mnacheka naye, lakini wanasema wengine wanakuwa hata wanamtania, wanafika mahali kumwambia wewe mgonjwa, wewe umeathirika, kafie mbele. Hawataki hata kumshika mkono. Unalizungumziaje hili kama rafiki wa karibu sana wa Shigela?
Au labda kwa sababu wanakuwa labda hata hawana mazoea naye labda ndio wanakuwa wanamtenga tenga vile, ila kwa vile hapana, hilo sio haki.
Lakini unadhani ni haki? Kwa hiyo unawaambia nini ambao wanamtenga?
Na mimi tabia waache, wawe wana ushirikiano na mwenzake.
Kwa sababu ukimwi hauambukizi kwa nini? Kwa kushikana mikono au kucheza pamoja.
Ndio, kushikana mikono, kula pamoja, kucheza, mara kuongea au kizani.
Wewe kama rafiki wa karibu wa Shigela, kitu gani ambacho unapendaga sana kumshauri?
Kila nachopenda kumshauri,
Kumshauri kama hivi labda chakula au dawa au nini ambacho unapenda kumshauri Shigela kusudi aendelee kuwa na afya nzuri?
napenda kumshauri tu anafanya naye mazoezi au anakula matunda. Ndio, naona mshauri hivyo.
Na vijana kama nyie mko wengi sana Tanzania sasa hivi, na vijana pia ambao wameathirika kama Shigela wapo wengi sana Tanzania. Nini ujumbe wako kwa ujumla kwa vijana ambao wanakuwa pamoja na vijana walioathirika? Unataka kuwaambia nini?
Mimi nataka kuambia wasiwe wanatengana, na ushirikiano na wenzao, wawe pamoja. Ninachoambia hivyo.
Shigela ni muumini asiyekacha misa katika kanisa maarufu la KKKT jijini Mwanza hata siku moja, na dada yake ndiyo msaada mkubwa katika kumwandalia chochote kile asubuhi siku ya Jumapili kama anavyoonekana. Katika kanisa Shigela analosali, watoto hawa hugawanywa katika makundi mawili, na mtoto Shigela hujiunga na kundi la rika yake na ndipo huungama mbele ya Mungu kama tunavyomuona.
Baba yetu na Mungu wetu, Baba uliyekaa mahali pa juu palipoinuka sana, nina kila sababu ya kukuinulia tena macho yangu ya kiroho asubuhi ya leo kwa ajili ya shukrani. Asante Mungu kwa sababu tumelala tukiwa wafu, na sasa Mungu asubuhi somo la Jumapili ya Biblia liko 20 24. Walakini mmoja wa wale thenashara Tomaso.
Tunafahamu misaada kwa ajili ya mtoto kama Shigela hutolewa kwa asasi mbalimbali nchini. Je, misaada hii huwafikia walengwa kama mtoto Shigela? Imefikia wakati viongozi wa taasisi husika kuweka huruma mbele zaidi ya maslahi binafsi ili kuokoa maisha ya watoto wanaotaabika kimaisha katika mitaa mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania. Wapenzi watazamaji wa Channel 10, na kipindi ni Mimi na Tanzania, tukiwa hapa hapa Mwanza siku ya pili tukifuatilia maisha ya mtoto huyu Shigela ambaye ni mwathirika wa gonjwa hili la ukimwi. Siku ya pili ni siku ya Jumapili asubuhi katika kanisa la imani la KKKT mkoa wa Mwanza, ambapo tumeweza kuja kushuhudia anavyokuja kumuungama Mungu wake, kumuomba Mungu wake na imani yake ambayo alionayo. Ametoka nyumbani kwake asubuhi, amejiandaa, ametoka alipokuwa katika familia yake moja kwa moja hadi katika kanisa hili ambapo aliungana na wenzake kama unavyoona katika misa ya watoto wadogo wanaita Sunday School, ambapo naye pia aliweza kusali, na baada ya hapo ameendelea kukaa na wenzie, anaendelea kuwa nao ni kama familia yake nyingine hii, na anasema hivi kila anapokuwa hapa imani yake inaongezeka na anahisi yuko katika familia ya wenzie, na anafurahi sana siku ya Jumapili inapomfikia, siku yoyote, wakati wowote, anapokuwa mahali popote. Wapenzi watazamaji, naamini mmefurahia na mmeelewa hali halisi kwamba gonjwa hili la hatari sio kwa watu wazima tu, hata watoto, na watoto tumeona wananyanyasika sana. Shigela ni mfano mmoja tu wa mtoto wa Kitanzania, wako wengi kama Shigela. Ewe mtazamaji, umeona kama unaweza kufanya chochote kumsaidia kwa madawa, kumsaidia kwa mavazi, kumsaidia kwa chochote, hata kumshauri. Mtoto huyu anahitaji kushauriwa sana, kwani hajafika hata umri wa miaka 18 useme kwamba ana uwezo wa kufikiria mwenyewe, na amesema hivi bado anataka kuendelea na shule yake. Nipende kukushauri wewe mtazamaji, umeona moja. Kama unaweza kusaidia, usisite kutuandikia barua pepe, kuwasiliana nasi katika kituo cha Channel 10 ili tuweze kumsaidia kijana huyu Shigela ambaye anataka bado kusaidiwa. Tulilojifunza kubwa zaidi ni kwamba imani kila mtu anaruhusiwa kuwa nayo, lakini vile vile tufuate ushauri wa madaktari. Tumeona Shigela amekwenda kunywa kikombe cha babu, amerudi, amepimwa, bado ni mwathirika, hajapona. Ina maana anatakiwa aendelee kupata dawa hizi za ARV kusudi aendelee kurefusha maisha yake. Kama ni hivyo basi, kuna wengi wamekwenda na wengi wanaendelea kwenda kwa babu. Usiache dawa zako, babu ameshauri, madaktari wameshauri, tumeona, tumeshuhudia. Kutoka hapa Mwanza, nipende kushukuru kanisa la KKKT Imani kwa kuturuhusu kufanya mahojiano yetu na kumfuatilia katika imani yake leo asubuhi hii hapa katika mkoa huu wa Mwanza. Ni vile vile niwashukuru waandaaji wa kipindi hiki Channel 10, fundi mitambo Kim Magawa, mimi mtangazaji wako Hoyce Temu, msimamizi mkuu Hamid Abdurrahman ambaye ametupa nafasi hii ya kuweza kuja tena katika mkoa huu wa Mwanza. Nikutakie kila laheri utazamaji wa vipindi vingine. Kwa heri.